Mpaka mwisho wa siku hiyo pia niling'oa mchumba kwa sababu hiyo ngoma.
Eh,
Sure kabisa.
kweli?
Wallahi na. Kwa nilipomtumia link alafu nikamwambia tu kwamba just for you. Akaenda akaicheki, wallahi yule mtoto haijafika hata jioni. Uko wapi? Kwa hiyo ni wimbo ambao uliweza kunifanya nipewe mkataba na Abbah Music.
No, you don't believe in love, in love, in love.
Platform vipi mwanangu?
Eh bwana, bomba kabisa.
Mzuka.
Mungu ana bless, alhamdulillah.
Leo nataka utuambie kuhusiana na ngoma yako Baby.
Yeah.
Tupe kidogo details kuhusiana na ule wimbo.
Kwanza Baby ni wimbo ambao kiukweli sikutarajia kama ningeufanya, lakini ni wimbo ambao nimeufanya siku tunafanya makubaliano ya Abbah Music na platform. Yaani tulienda tu kwa sababu ya kuongea, lakini kutokana na mimi na mizuka yangu. Kwa hiyo nimefika studio pale nimemkuta bwana Plosenga Abbah anatengeneza ile beat ya Baby, lakini alikuwa anapiga tu JS code. Unaelewa? Kwa hiyo alivyokuwa anapiga ile code, kwa sababu tumefika pale akaniambia, kuna kitu nakiandaa hapa, nimepata idea chap chap. Ngoja nikimaliza alafu tuzungumze. Kwa hiyo wakati tumekaa hapa tunamsubiri amalizie kutengeneza hiyo beat alafu tuongee. Ndio time ambayo na mimi nilikuwa naandika. Unaelewa? Kwa sababu mimi siwezi kuandika wimbo like kwa lyrics hivi. Mimi naweza ku freestyle. Yaani kama nimepata melody, hiyo melody huko huko kichwani, yani nitengenezee kitu ni ndo ni record kwenye simu. Kwa hiyo sio mzuri kwenye kuandika, mimi niki freestyle kwenye simu nikaimba. Kwa hiyo nilikuwa nikipata kitu nasogea pembeni naimba kwenye simu hivyo. Kwa hiyo kamaliza kutengeneza ile beat, nikamwambia mkubwa, kabla tujaingia kwenye kikao unaweza ukanipa hata dakika 3 nifanye kitu kwenye hiyo beat. Akaniambia, umepata kitu? Nikamwambia yeye, kuna kitu nilikuwa najaribu hapa usikie. Kwa akaniwekea beat kwenye Cubase, nikaenda nikarecord. Wakati nimepiga hiyo verse yote, akaniambia umeandika saa ngapi? Au ulikuja nayo? Nikamwambia wakati unatengeneza beat na mimi nilikuwa naandika. Kwa hiyo nilijikuta natengeneza wimbo yenye story ambayo kiukweli ulivyokuja kutoka nilipokea DM nyingi kwamba bwana umenisaidia, bwana umenirahisishia kwenye kipengele changu fulani, nilikuwa napata uzito, lakini kupitia ile goma nilivyoshare tu linki, bwana mchumba karudi. Na hata juzi nilikuwa kwenye show Zanzibar, nilienda kufanya show kule, nimemaliza tu show akatokea kama faza, sio faza lakini level fulani ya jegoo hivi. Akaniambia sana wewe ndio umeimba ngoma? Akaniambia mwanamke wangu anaipenda sana, yani amenifanya nikufuatilie sana kutokana na hii ngoma. So kwa ni wimbo ambao niliandika kuhusu mapenzi, lakini nilikuwa najaribu kumconvince mtu ambaye habelieve kwenye mapenzi aingie kwenye mapenzi na mimi, kwa sababu nitumia njia zote, yani mimi kwako siwezi kupretend, mimi kwako nime fall in love. Kusema kweli siwezi kupretend, lakini nime fall in love. Kwa hiyo nipe nafasi, na ukinipa nafasi mimi mabegi yote nakuja nayo kwako. Kwa hiyo sina nitakachobakisha, nitakuja mzima mzima. Kwa hiyo nilifanya ile verse ya kwanza, tukaingia session ya kurecord, tuka record. Wakati nimemaliza verse natafuta chorus sasa. Bwana Mfalme Ninja, kama unampata Mfalme Ninja naye yuko pale Abbah Music. Kwa hiyo wakati mimi natafuta chorus namsikia Mfalme Ninja anaimba kitu kama baby baby. Nikamwambia kama ina kitu hiyo baby, so unaelewa? Nikamwambia kwani tu, nikamwambia hebu nipe, mimi nasikia kitu kama baby, so unaelewa? Nikamwambia okay, ngoja ni twist vizuri. Kwa hiyo wakati kuitafuta kuitwist vizuri ndo nikaanguka kwenye oh baby, oh baby, so unaelewa? Ambayo ukisikiliza kwa bahati mbaya kwa haraka haraka unaweza kusema ni ya mwanadada mmoja hivi wa Nigeria, eh? Yeah. Kwa hiyo idea ya chorus tukaipata, ikaja kwenye verse ya pili. Verse ya pili haikuwa easy always. Kwa watu ambao wananifahamu mimi, wako around na mimi, wanajua mimi kipengele kizito ambacho kwenye kuandaa wimbo mimi ni kwenye ufunguo tu, na nikiupata ufunguo wimbo umeisha dakika hiyo hiyo. Kwa hiyo verse ya pili ilikuwa easy, lakini nilijitahidi pia kuiweka katika hali ya kuendelea kumwaminisha huyo ambaye nataka kuwa naye kwamba akiwa na mimi aamini kwamba ni mtu sahihi.
Inasemaje verse ya pili?
Sorry kidogo. Bwana, verse imenitoka wewe vipi? Verse ya pili nilijitahidi kwamba niwe upande wa huyu ambaye namconvince Yaani ni upande wake kwamba hata kama yametokea matukio yamempiga, lakini ni upande wake. Anakuambia ni sawa yamekuumiza, ila imaanishi nitakuliza mwaya. Kila mwanadamu mapungufu yake. Yaani kila mtu ana mapungufu yake. Usije ukawaza kulipiza ukaniumiza mimi ambaye sina hatia kwa sababu ya yule aliyokuumiza, ukahisi kwamba wote tuko the same. Unaelewa? Kila mwanadamu mapungufu yake. Kivipi ni kuenjoy na kukuona toi, eti nicheze na hisia zako wewe. Mi kwako sina mpango wa kando, ninachotaka ni mapenzi yako. I know you don't believe in love, in love, in love. I go make you believe in love, in love, in love. Oh, I swear, nafasi ukinipa utanenepa, niamini mi mapenzi ndo ataongea tena, naweka na nukta, mabegi na shusha. I really wanna love you. Oh baby. So unaelewa? Kwa hiyo nilijitahidi sana kumconvince mpaka mwisho wa siku hiyo pia niling'oa mchumba kwa sababu hiyo ngoma. Sure kabisa.
Kweli?
Wallahi na
Ilikupa mtu?
Yeah, kwa sababu kipindi na hiyo idea kuna mchumba naye alikuwa ananisumbua. Kwa hiyo ilikuwa napiga ndege wawili kwa jiwe moja. Unaelewa? Kwa hiyo nimeifanya ile ngoma, nimeishoot, nimekuja kuitoa, nikamtumia link kwa sababu waga alikuwa asomi message. Unaelewa? Kwa hiyo nilipomtumia link alafu nikamwambia tu kwamba just for you. Akaenda akaicheki, wallahi yule mtoto haijafika hata jioni. Uko wapi? Na imewasaidia wanangu wengi sana hii ngoma kuopoa pia wachumba.
Vizingiti vilivukwa.
Bwana vilivua kwa sababu ya baby.
Kweli.
Yeah, kwa hiyo ni wimbo ambao una history kiukweli, na ni wimbo ambao pia ulimfanya bwana Prosenga kubelieve kwamba mshikaji ni talented, kwa sababu niliuandika kwa kipindi kifupi sana, hata dakika 20 hazikufika, nilikuwa nishaumaliza. Kwa hiyo ni wimbo ambao uliweza kunifanya nipewe mkataba na Abbah Music.
Nice.
Yeah.
Ambao unafanya nao kazi mpaka leo.
Yeah, of course, yeah.
Haina noma mwanangu.
One love.